Mwanamuziki ambaye anajulikana kama Raymond Shabani, ambao ni maarufu kwa jina la Rayvanny ama Chui, kwa sasa ni miongoni mwa wasanii wakubwa barani Afrika kutokana na movement zake za kimuziki. Muziki wa Rayvanny unatambulika barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, na umepelekea akashinda BET na kuingia Grammy na kufanikiwa kupanda majukwaa makubwa zaidi. Mafanikio ambayo Rayvanny bado hajayafikia inawezekana yakaletwa na albamu yake mpya ambayo inakuja, ipo njiani, ambayo inajulikana kama Big One Rayvanny Album. Ukubwa wake kimuziki umemfanya afanye kolabo na wasanii wengi wakubwa zaidi kama vile Maluma, Nova Fateh pamoja na wengine kibao. Mashabiki wengi wa Rayvanny wanategemea kuona muziki wa Rayvanny kupitia albamu yake uwe mkubwa zaidi na pengine kuliko huu ambao amewahi kufanya kipindi cha nyuma na kipindi kilichopo. Just imagine kwenye albamu ya Rayvanny watahusika watu kama vile Mwamposa, lakini pia atahusika Ali Kiba, kama tunavyokariri ya kwamba Mwamposa ni mmoja katika watu ambao wana heshima kubwa zaidi katika upande wa dini. So Mwamposa atahusika katika albamu ya Rayvanny. Just imagine ni ngoma gani ambayo atahusika katika albamu ya Rayvanny. Lakini pia atakuwepo Ali Kiba, kama tulivyokariri ya kwamba kuna tofauti kati ya Wasafi na King Music. So tumeona Rayvanny yupo karibu sana na Diamond Platnumz kiasi cha kwamba watu wanaweza wakaimagine as Rayvanny yupo tofauti na Ali Kiba, lakini Ali Kiba atahusika kwa namna moja au nyingine katika albamu hii ya Rayvanny. So miongoni mwa ngoma ambazo zitahusika katika albamu hiyo ni kama vile Ni Mungu ambao Rayvanny atakuwa amemshirikisha Mwamposa, lakini pia Nesa Nesa ambao atakuwepo Diamond Platnumz pamoja na Khalil Harrison. Lakini pia ngoma ya tatu ni Naoa ambao amemshirikisha Ali Kiba, na ngoma ya nne ni Sensema ambao amemshirikisha Harmonize, na ni ngoma ambayo tumeshaona production yake tayari, na ni ngoma ambayo tumeshaisikiliza, tumeona ukali wake uko vipi. Lakini pia kwenye album ya Rayvanny ipo ngoma namba 5 ambayo inajulikana kama Mon Amour ambao amemshirikisha Mbosso kutoka WCB. Lakini pia namba 6 ni Show ambayo amemshirikisha Jay Melody. Track namba 7 ni No Stress ambayo ameimba mwenyewe. Lakini pia track namba 8 ni Cheating ambayo amehusika mwenyewe, yaani bila kumshirikisha msanii yoyote. Lakini pia namba 9 inaitwa Kaniacha, ni ngoma ambayo pia ameimba mwenyewe. Track namba 10 ni Haikatai. Kwenye ngoma ya Haikatai amehusika mwenyewe pia, yaani bila kumshirikisha msanii yoyote. Na namba 11 inaitwa Usingizi ambayo amemhusisha Yami. Na track namba 12 inakwenda kwa jina la Ataniua ambayo amemshirikisha Fina. Lakini pia 13 inakwenda kwa jina la Mbele kwa Mbele ambayo yupo Young Lunya amehusika katika track namba 13 pale. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Illuminati ambayo ni track namba 14 amemshirikisha Darasa. Na namba 15 inakwenda kwa jina la Angelina ambapo atahusika King Promise pale kati. Namba 16 ni Nitongoze ambao amemshirikisha Diamond Platnumz ambao kwa sasa tumeshaisikiliza vya kutosha. Lakini pia 17 ni Mia More ambao amemshirikisha Garrison Israel pamoja na Matias Damasio. Na track ya mwisho namba 18 inaitwa Angelina Acoustics ambao utahusika Kili Cousin, Lenny pamoja na Owen. So hii hapa ndo listi ya ngoma za Rayvanny ambazo zitahusika kwenye albamu yake ya The Big One. Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana na wenye vipaji vikubwa mno. Tunategemea kuona albamu yake iwe bora zaidi kimuziki, maana anajua mashabiki wanataka nini na biashara ya muziki inataka nini hasa, Rayvanny anafahamu. Lakini pia unapozungumzia msanii wa kimataifa huwezi kuacha kulitaja jina la Rayvanny, maana amefanya makubwa zaidi kimataifa kwa level yake, anahitaji kwenda mbali zaidi. So kutokana na albamu mpya ambayo inakuja kutoka kwake Rayvanny, lakini kipindi hiki ambacho bado kuna mawimbi makubwa, yaani bahari imechafuka, kuna kazi nyingi ambazo zinafanya poa zaidi, ukiachana albamu ya Marioo, lakini pia kuna ngoma ya Wale Wale, kuna ngoma ya Nesa Nesa, kuna ngoma ya Holiday ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia kuna vitu kibao ambavyo vinakuja. Je, unahisi ni nini ambacho kinatokea pale ambapo ngoma zote zitakutana angani? Yaani ngoma zote zitakwenda kuisumbua mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania. Dondosha komenti yako kwenye uwanja comment hapo chini. Mimi wananiita Bonge la Dude Jitu 1TZ.